Taarifa iliyotufikia UhondoTV kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa inaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemteua Profesa Shukrani Manya kuwa naibu waziri wa madini. Profesa Manya pia ameteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Profesa Manya alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini Tanzania. Uteuzi wa Profesa Manya unaanza leo tarehe 11 Disemba 2020 na ataapishwa leo mchana Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino tarehe 11 Disemba 2020. Awali katika nafasi hiyo ya naibu waziri wa madini, Rais Dr. John Pombe Magufuli aliweza kumteua Francis Ndulane kuwa naibu waziri wa madini. Francis Ndulane alishindwa kuapa katika hafla ya kuapisha mawaziri Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Francis Ndulane ni mbunge wa Kilwa Kaskazini. Akitengua uteuzi wa Francis Ndulane, Rais Magufuli aliweza kusema kuwa atateua naibu waziri mwingine ambaye ataweza kusoma vizuri na pia watakagua upya elimu yake ili kujiridhisha. Hii ni UhondoTV. Mimi naitwa Emmanuel Charles. Kaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zimejiri.